Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, matata ya matatu yaanza. Kunani hapa? Wanasema Wakenya wanaosafiri kwa magari ya matatu kuanzia leo watahisi makali ya sheria mpya ya fedha mwaka 2023 baada ya chama cha wenye matatu Kenya MOA kutangaza kuongeza nauli kote nchini. Inapamba picha hapa ya wamiliki wa matatu, yes. Na hapa kuna asilimia, wanasema asilimia 30, asilimia ya nyongeza ya bei ya nauli iliyotangazwa na wenye matatu. Walitangaza kwamba kama ulikuwa unalipa nauli shilingi 100 piga asilimia 30 ambayo ni shilingi 30. Kama ulikuwa unalipa 1000 piga asilimia 30 ambayo ni shilingi basi 300 vile. Hivyo kitu kama hicho moja kwa moja, na hivyo ni vyema kujiandaa mapema. Hivyo inapamba picha ya wamiliki wa matatu hapa. Alafu kisha wanasema wamiliki wa matatu waongeza nauli kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta. Hii ni baada ya bei ya mafuta kupanda. EPRA ilitangaza bei mpya ya mafuta siku ya Ijumaa wiki jana, na ni bei na ambazo zimekuwa zikitumika licha ya mahakama kuweza kusimamisha aise utekelezwaji wa sheria ile ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023, lakini bado upande wa mafuta ndivyo hivyo, na ndiposa wamiliki wa matatu wamesema du, ikiendelea hivi itakuwa noma tena sana, na hivyo hamna jingine ila basi kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwa kuweza kuongeza nauli. Taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Pana taarifa nyingine hapa. Wanasema wengi watilia shaka nyumba nafuu. Ripoti yasema vile. Ripoti inasema kwamba nusu ya Wakenya, ilikuwa ni asilimia 54 kama sikosei, wanaamini kwamba hawatapata nyumba wanazoahidiwa na serikali. Kuna ile kodi ya nyumba ile na ambayo asilimia 1.5 na ambayo Wakenya watakuwa wanatozwa baada pia ya mswada ule wa fedha wa mwaka 2023 kuweza kutiwa sahihi na rais na kuweza kuwa sheria. Na hivyo baada ya utafiti uliofanywa na shirika la utafiti nchini TIFA, utafiti unaonyesha kwamba asilimia kubwa ni nusu ya Wakenya wao wanahisi kwamba du, hizi nyumba ndio watachangia, lakini kuzipata huenda ikawa kibarua kingine. Na hivyo wanataja kwamba itakuwa ni balaa bin belua. Pana asilimia na ambayo ilisema ndio ina imani kwamba watakuwa wanapata nyumba zile baada ya kuweza kufanya ndivyo moja kwa moja. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 3, taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina, soma mengi zaidi. Na kuna taarifa hapa inasema Raila atangaza maandamano tena Ijumaa. Hiyo jana mkutano ulioandaliwa na vinara wa Azimio. Anasema kinara wa Azimio asema mikutano sawa na wa Nairobi itafanyika kote nchini kuanzia Ijumaa. Yaani mikutano hii inatarajiwa kufanyika kote katika kaunti zote kulingana na wanaazimio hiyo jana walipoandaa mkao hiyo jana. Walisema kwamba wanarejelea basi maandamano siku ya Ijumaa na ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7 na ambayo ni maarufu kama 7/7 siku zote. Wameahidi kwamba sasa ni kurejea barabarani. Itakuwaje? Shughuli hiyo itakwenda vipi? Soma mengi zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Na kisha pana taarifa hapa katika ukurasa huo huo wa pili inasema koti yaambia Mackenzie la kunani hapa? Mkewe kaachiliwa, lakini yeye mambo yake yakoje? Ila sio kuhusiana na kuachiliwa. Mackenzie kafika mahakamani kwa ajili ya swala tofauti hapa, na ni swala la mlo. Huyu ni yule mchungaji tata na ambaye aliwaeleza wenzake au wafuasi wake kwamba ni vyema kufunga alafu mfe ndio mpatane na Yesu, lakini yeye kafika mahakamani anatakaje? Wanasema mshukiwa wa mauaji alikuwa ameomba mlo spesheli akiwa jela. Huku wafuasi wake wakifunga, yeye anataka mlo speciali, yeye ale ile special diet, unaielewa? Yani sio kile chakula kinapikwa pale gerezani au pale jela. Yeye chake kiwe special special hivi kinatiwa nakshi nakshi kidogo, vitu kama hivyo. Lakini mahakama imesema si wewe ni yule wa kusema kwamba watu wafunge. Sasa bana, tena unaitisha chakula speciali, hilo haliwezekani. Ukurasa wa pili taarifa hiyo inaangaziwa. Na kisha kwenye michezo wanasema Pochettino kusaidia the Blues. Kunani hapa? Wanasema kocha asema amekuja Stamford Bridge kufurahisha mashabiki. Ni jambo ambalo mashabiki watapenda kulisikia sana, mashabiki wa The Blues au Chelsea yenyewe. Ni kwamba Pochettino baada ya kuanza kibarua hiyo jana alikuwa na ile sherehe ya kujuana, wale kujuana staffs, wanasema BBQ ndio ilikuwa inaandaliwa hiyo jana. Pochettino na staffs wenzake walikuwa wanapata kufahamiana, na hivyo ukurasa wa 20 alipozungumza na vyombo vya habari aliahidi kwamba hapa amekuja kazi tu, kufurahisha mashabiki ndio kazi yake, hivyo tarajia achukue mataji na vile vile ili mashabiki waweze kuwa Wamefurahia. Ukurasa wa 20, soma mengi zaidi ya IC. Ndio gazeti la Taifa Leo. IC moja, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel, fanya vile subscribe, alafu kisha wacha comment ya kwako, unasemaje kuhusiana na yote hayo ambaye ameangaziwa katika jarida hili. Alafu kisha ni follow kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook at Isaac Waihenya, Instagram Isaac Waihenya, TikTok Isaac Waihenya. Hapa kwenye YouTube make sure kwamba una subscribe, weka notification on ili basi bana unaweza kupata uhondo wote huu. Na ukisikia ni tamu, fanya kushare basi ili uhondo huu uweze kufikia waja wengineo na wao waweze kuburudika na kupata kuwajibishwa na kupata kuelimika. Ndipo hapo niite mtoto wa dadi Isaac Waihenya, nikutakie tu wakati mwema.